Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Qatada radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, arruya alhasanatu min Allah, ndoto njema inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiota ndoto nzuri ajue ndoto hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha raa ahadukum ma yuhibbu, mmoja wenu atakapoota jambo litakalompendezesha, mtu akiota jambo zuri litakalomfurahisha, fala yuhadith bihi illa man yuhibbu, asimtajie, asimzungumzie, asimuelezee ndoto yake hiyo isipokuwa mtu ambaye anampenda na anamwamini. Wa idha raa ma yakrahu, na atakapoota ndoto itakayomchukiza, ndoto itakayokuwa sio nzuri kwake, faliyataawadhu billahi min sharriha, aombe ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ndoto hiyo aliyoota, juu ya jambo lile baya aliloliota. Wa min sharri shaitani, na aombe ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya shari ya shetani. Waliyatfil thalatha, na ateme mate mara tatu, yani ageuke upande wa kushoto kisha ateme mate mara tatu. Wala yuhadith biha ahada, wala asimueleze yoyote ndoto hiyo mbaya aliyoiota. Fa innaha lan tadhurra, akifanya hivyo haitomdhuru. Ndugu zangu katika imani, hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa ufafanuzi juu ya ndoto zetu tunazoota. Ni kawaida ya mwanadamu kuota ndoto za aina tofauti. Zipo ndoto nzuri mtu zinapomfurahisha anapoziota, basi ndoto zile asizieleze kwa kila mtu. Aangalie mtu maalum, mtu unayemwamini, mtu unayejua anakupenda na wewe unampenda, ukaweza kumweleza jambo lako. Kuna baadhi ya watu mtu akiota tu, shehe, mimi nina ndoto. Sio kila shehe anajua ndoto bwana. Ndoto zina watu maalum wanaozijua tafsiri yake, na hata kama mtu hajui, lakini unajua huyu ni mzazi wangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, huyu ni hivi, unamueleza kwa kutaka pengine ushauri au akuombee dua, lakini usipite ukaeleza ndoto yako. Mueleze mtu unayemwamini na unayempenda na unajua yeye anakupenda. Na unapoota ndoto mbaya, basi hakikisha kwamba humwelezi mtu. Unachotakiwa ufanye kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeota ndoto nzuri, ukishtuka swali rakaateni, inua mikono yako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe kheri ulizoziona katika ndoto ile. Umeota ndoto mbaya, ukishtuka tu geuka upande wa kushoto, tema mate mara tatu, ukimaliza sema a'udhu billahi min sharri, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na shari ya ile ndoto, na Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na shari ya shetani. Kisha mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, usizungumze ndoto yako hiyo. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ndoto zilizokuwa njema, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ndoto mbaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.